Sasa kama ulidhani kwamba sakata la Willy Paul pamoja na mwanamuziki Miss P litakuwa limefikia mwisho, nadhani kwamba utakuwa umekosea pakubwa sana. Design kama ndio kwanza movie inaanza, na kama umefanikiwa kupitia kwenye Instagram ya Willy Paul masaa machache yaliyopita, nadhani kwamba utakuwa ulikutana hii post ambayo Willy Paul ameiweka, na ni kama ni barua kutoka kwa Chief Magistrate ambaye anajulikana kama HM Nyaga, na ni barua ambayo Willy Paul ameweza kushare kwenye Instagram ya kwake, na iko na demands mbili ama masharti mawili ambayo kulingana na kilichoandikwa ndani ya hiyo barua ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo Miss P anavihitaji ama anahitaji kuvifanya. Sasa nataka nikusomee masharti mawili kutoka kwenye hiyo post. Nambari moja ilikuwa inaandika kama hivi hapa: that pending the hearing and determination of this suit, an order is granted compelling the first defendant stroke respondent herein, either by themselves, their servants, agents, assigns or any other person spreading the video or circulating the same, be restrained by an order of the court from defaming, spreading and continuing to defame the plaintiff stroke applicant pending the inter partes hearing of this application. Number two, that pending the hearing and determination of this suit, an injunction order is granted compelling second defendant stroke respondents to pull down the video posted on his YouTube channel titled Willy Paul Forced Me to Have Sex with Him. Miss P opens up on why she left Saldido. Sasa kwa hivi vitu viwili ambavyo nimetoka kusomea, barua ni ndefu kidogo, lakini hii ni sehemu ambayo Willy Paul aliamua kutuonyesha kupitia Instagram ya kwake. Sasa masharti haya mawili yanamtaka kwanza Miss P aache kusambaza ujumbe ama video ama chochote ambacho kinaonyesha kwamba yeye anamtuhumu Willy Paul kwamba alimnyanyasa kimapenzi, na pili ni kwamba mtangazaji ambaye alifanya mahojiano na Miss P na hiyo video ambayo ilikuwa inazunguka na kutrend kwenye mitandao kwamba inahitajika kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube, kiasi kwamba hiyo video haifai kuwepo, sababu ni moja kati ya sehemu ambayo inasambaza huo ujumbe. Na kulingana na Willy Paul ni kwamba hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na mahakama, na naiona kabisa kuna sign ama kuna signature ambazo zimepigwa pale chini. Sasa baada ya Willy Paul kuweza picha ya sehemu ya hii barua, aliandika pale chini kama caption na kuandika hivi: sina mengi, wacha Mungu atende tukisonga. Na mapema kidogo pia alikuwa ameweka post fulani na kusema kwamba God is good, the court just made its first ruling, I'll share details in my next post. Sasa next post ndio hii hapa ambayo mimi nimetoka kusomea. Sasa kama ulidhani kwamba sakata la Willy Paul na Miss P litakuwa limeisha, kulingana hii post ni kama design kama ilikuwa ni trailer. Sasa movie ndio kama inaanza. Sasa inabidi ustick around ndani ya Rama K Online, sababu updates kama hizi hapa sehemu pekee ambayo unaweza kukutana nazo ni hapa. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Sasa kama ulidhani kwamba